Matendo ya Mitume sura ngapi? 28. Nikamate mstari wake ule mstari wa 5. Lakini yeye akamtikisia motoni, wala asipate madhara. Wao wakazani ya kuwa atavimba au kuanguka chini ghafla na kufa. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpate zara lolote, wakageuka wakasema, yeye ni Mungu. Karibu na pahali pale palikuwa na shamba la mkuu wa kisiwa anaitwa Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake muda wa siku 3. Amen. Tunaweza kukaa. Nina somo nzuri ambao tumeianza wiki wote mzima, wakati mgumu. Inahitajika nifanye nini katika haya maisha niliyo nayo? Biblia inasema wakati mgumu ikifika, jiulize, au kwa Kiswahili kizuri tafakari. Kutafakari ni kutaka kujua wakati huu mgumu unakuja kwa ajili ya nini? Nimekataliwa kwa ajili ya nini? Nimesingiziwa kwa ajili ya nini? Kwa sababu baraka inapotaka kufikia maisha yako, inawezekana ilete wakati mgumu. Sijui tuko pamoja hapa. Bwana akitaka kukubariki, zile baraka zenyewe zinakufanya upitie wakati mzito. Kwa maana baraka ikifika na uko sawa, hautajua maana ya zile baraka, lakini zikikufikia katika machungu, ndiposa utajua Mungu amenitembelea. Mwanzo 18 mstari wa kwanza kushuka, katika wakati mgumu wa Ibrahimu ndipo Mwenyezi Mungu alimtembelea. Lakini pia wakati mgumu inaweza kuja kwa sababu ya ujinga ujinga. Manake uko na confiance na kila mtu, unajikusanyia kusanyia, na inaweza kukuletea mashida. Kuko mtu mkiweka maisha yako na unaanza saison ya kulia, hata kama haikukuwa mipango yako, lakini ukimtia tu maisha yako unaanza samba, unaanza lia, kwa sababu ukitembea na Yona hata hakuna zoruba, meli tu itatikisika juu Yona iko ndani. Kwa hiyo hawatembeake na kila mtu na hawaonake kila mtu naanza mfurahia furahia juu ni fiwa kiana ni garsoa mzuri, oh ndaishi nawe, utalia na utashangaa. Kuna mtu mkiweka ndani ya maisha yako anaweza kubadilishia saison. Ilikuwa saison ya mikoshi, mpaka juu yake unaingia msaison ya furaha. Bo, labda mnielewa. Kuja nifanye mfano pastor. Pastor angali msaison ya kulima na iko anapanda mbegu, kazi ya Mungu inuke, si ndio vile? Sasa anafanya burafiki na mtu mwenye iko msaison ya kuvuna. Hata kama wakati yake ya kuvuna yeye hayaenea, sasa mimi ndaanza vuna, ndavuna naye. Atavuna na mie, si kwa sababu alipashwa vuna, lakini anatembea na mtu mwenye anaanza vuna. Sijui mnaeleweka vizuri. Sasa ukitembea na mwizi unaweza shtuka huko mprizona akuiba hata mbabula. Geukia ndugu yako muulize unatembea na nani? Ni somo ambalo lazima likupe changamoto. Watu wengi maisha yao yanashikwa na bumbuazi, wanaishi maisha ya ovyo.
Tangu alipooa karama ikashuka. Tangu alipoolewa anajisikia sasa mwenye akufi atoke mdunia. Ni kwa sababu hautembee na mtu mwenye mko naye saison za kufanana. Unaenda leta shilambo, unaichomeka maisha yako, lazima utakuwa na wakati mgumu. Jambo la tatu linalofanya wakati mgumu maisha ya mtu ni zambi. Nilijua pale hakutakuwa amen. Zambi inaweza kuchezesha chezesha, unacheka unacheka, unafurahi, mesiku utalia. Ulishazini kisha fia na kia kwambie kuna retard. Njoo uta comprendre maana ya retard. Njoo utaelewa kama kuchelewa kwa masomo haiko njoo retard. Fia anaanza kuambia sione. Ah! Nikuzie linete. Anakuambia haiko vile. Na kama uko muombaji unaanza ingia maombi, natosha ile mimba katika jina la Yesu inatoka. Kesho asubuhi anakuambia tumbo inaanza sukuma sasa. Utahamia Kabamba. Hata hauna programme. Na kwa mchuruzi wa kasiksi. Ungali unaiba, unafurahi. Siku utanaswa na mashujaa wa Kavumu. Batakutia mpine na hauko gari. Si unajua wale watu wana unabii, wanajua kwenda mbinguni ni safari. Lazima usafirishe kwa pine. Njoo unachomwa na unashangaa. Zambi inaweza kupa furaha we mlevi, unafurahi usiku mzima, mesota jikoolea, unafika mnyumba huko nanuka, saa pombe na kuisha ama unasema hii ni wakati mgumu. Na Biblia inasema Mungu haziakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Endelea kufanya fanya dhambi, endelea tu. Sisi wenzako tumefanya dhambi na tukaona matokeo ya dhambi. Kusema tumpende Kristo, tunaona utofauti. Tunajua kwa Kristo umwe mtu ateseki. Juu muzambi hakuna mwezi kuzarau. Ate ukwe na 50, fille wa 16 ans anaweza kuita mon bébé. Iko naita tati yake mon bébé. Na lutati na lunetika se karame. Unakosa kama nani njo tati, nani njo bébé. Wangapi wanampenda Yesu hapo? Nani mwenye alivuta bangi na akabakia na milomo ya mzuri? Nani mwenye alikunywa pombe na akabakia mzima mkichwa? Sapilo. Sapitie à l'homme. Manake mkunywa sapilo wote maini na nzaa hivya na yaingia mkaburi. Sasa balozi watakukula pia watakupigaka. Utakuwa ulishaivya. Zambi ndio inafanya fia anakata makiki, anaweka ma accent grave. Sha anaweka vya bleu huku na vya chocolat. Sha anashizomea mkio. Zambi. Njeko nafanya garçon anavala pantalon ya kubana kipande. Biblia inasema Mungu alituumba kwa mfano. Geukia mwenzako angalie kama sura ingali mfano ya Mungu wala ya bangi. Niulizie haya, ushakuwa kwa mfano wa nani? Wale waliokoka walete makofi hapa. Mtu mmoja aseme amen. Walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Muoneshe ile furaha kwa kushangilia Yesu Kristo. Kuokoka haiko kuwa buyuma.
Tena wengine hapa biko ba innocent muzambi na shetani ya muyue na kuzimu ba muyu. Unaambia ndio changia kuzimu na kofi. Ulikula nini mdunia?
Pole sana.
We tu ule mwingine na Michael Jackson kuzimu. Wenzako walikula mamilioni de dollars. Huko tu mwaika vumu yako. Shetani anakuangalia kuzimu, anaanza kuuliza, na wewe njoo nani? Oh, nilikuwa mwizi Kavumu. Nilikuwa mbaraga Mukwaya. Shetani anasema muliste hauko. Huko kwa Mobutu, ba Lucky Dube, ba Michael Jackson. Wewe njoo nani? Wewe njoo Shokano. Shokano. Shokano unakufa kunini? Oh, nilikuwa nafanya masturbation mi peke. Shetani anasema basi, bo hatuna kwa kukubeba. She tunakufa juu tulikula vyetu. Njoo anauliza Mungu, hauiwe huyu? Mungu anaangalia mlisti ya mbinguni, hauko. Njoo kuzimu banasema juu basi usikose fasi yote, kia ulungule polepole hapa. Maanake huko innocent muzambi. Mungu atuonee huruma.